La haula, hiki kimwanamke mi sikiwezi. Yaani mara mia niende tu kwa mke wangu Mwanaidi. Hichi kilatifa mi sikiwezi, kimke kidogo, yaani mwili mdogo mdomo mkubwa. Tena hapa nimevizia kimelala, nimetoka hapa nje. Kiwezekana ninyemelee moja kwa moja nidumbukie mpaka kwa Mwanaidi. Maana hiki kitoto hapana. Maana kinaomba omba hela, kina mdomo usipokipa, kutwa kinaongea, kinaweza kikaongea utafikiri umewasha redio. Mara mia hata redio. Yaani spika utasema ile ya mabetri mpaka mabetri yaishe. Ah, hapana kwa kweli. Tena hapa mdogo mdogo nyatu nyatu. Mwendo kama vile wa jongoo. Nacho nafyatuka, asubuhi anaamka sipo, akiniuliza vipi namwambia niliamka mapema nikaenda ofisini. Tena hapa la haula, kamekurupuka, nimeisha leo. Usiniangalia hivyo Latifa, nilitoka nje kidogo tu kupunga upepo huku, upepo mwanana fulani hivi. Alafu baada ya hapo nilikuwa nirudi zangu ndani kisha tulale. Kwa hapa nilitoka niliona umepumzika, nikasema nisikusumbue, hivyo nikatoka tu mwenyewe nipunge upepo. Baada ya hapo nikaja hivi kwa wala hata usinikazie macho kuona kwamba nilikuwa nataka nifyatuka niondoke, wala hata nilikuwa sina mpango kufyatuka.
Ah, kwa taarifa yako nyatu nyatu, mwenzako kama bundi mimi waga silali. Kwa wakati unaondoka nikasema huyu ngoja nimhesabie hatua. Kwa hivyo umefyatuka humo ndani uko hapa, najua kabisa wewe unataka kuondoka. Sasa nakwambia je, hapa ondoki mtu, nakwambia Haruna. Rudisha ndevu zako ndani ukatulie, au kama vipi unapotaka kwenda nipo nyuma kama behewa. Umenielewa Haruna?
Yaani hiki hiki ndo kinanifanya mimi huwa natoka naenda pembeni kwa sababu ya mdomo wako. Yaani utafikiri yani mtu kawasha redio alafu batani ya kuzimia kaizima au kapoteza au kaivunja. Kwa hapa kuzimika labda paka umeme. Shida yako ndo hiyo, una mdomo sana. Yaani mwili wako na mdomo ulionao haviendani. Na sijui uliutoa wapi huu. Ndio maana mimi kuna muda natoka naenda pembeni nipate upepo.
Nasemaje Haruna? Mdomo mali yangu, kuongea kipaji changu. Sijui unanielewa Haruna? Aya, waweza niambia haraka haraka kilichokufanya ukatoa ndevu zako huko ndani ukazileta nje huku ni nini? Au la sivyo ulikuwa unaenda kwa yule nyani mzee wako. Kutwa nakwambia Haruna, yule kashakuloga weye.
Kingine wankela sana unavyomuita mwenzako nyani mzee. Wakati nikikuangalia weye na kamwili kako nikimpima na yeye tena naona kama angalau yeye. Wewe kama vile kangedele kazee na mdomo wako. Unaongea ongea sana. Walopoka lopo, kilopolopo. Kitu kidogo tu ushaanza fungulia fungulia sauti wanipigia kelele wakati mimi nahitaji utulivu. Na kamwili kako hako.
Wasemaje we Sharubati mindevu, mingedele mzee? Nakwambiaje? Hii vita twende tukaimalizie ndani. Huku nje hatutaki kufanya matangazo. Wanielewa Haruna? Navogeuka hivi nafungua mlango naingia, wewe ufate nyuma. Ole wako. Nifike ndani wewe hujafika. Nakuja huku nje na kama vile matangazo. Tapiga kelele mpaka mji mzima utajua kwamba mimi na wewe tumekiwasha.
Tela malamia tukaongelee ndani maana huku nje hii ni fedheha, hii ni fedheha. Haya wewe Chaulo wasajile. Hivi ni kipi kichokufanya uende kule? Ule kule chakula cha watu kwenda kunitia aibu na uloho wako. Kwani hapa nyumbani hatupiki? Nyumbani kwani hakuna chochote? Kwa nini unatoka hapo unaenda kula kwa watu, unaenda kunitia aibu? Yaani unataka mimi nionekane kwamba hapa nyumbani tuna asili ya uloho? Ni watu ambao hatutosheki na vya kwetu, tunaenda kula kwa watu. Ni kweli Asajile? Mimi nilikufundisha hivyo ukiwa mdogo Asajile. Kwa nini unapenda kunitia aibu Asajile?
Mimi nani njaa Hapa penye hata nimsaidie mwanangu Asajile. Kwani we baba Asajile unajifanya hujui kinachoendelea? Kutwa wapo unaondoka uache chochote, uache hela ya chakula. Ukitoa hela ya chakula basi ni hela ndogo mpaka mimi nijiongeze. Sasa unataka kusema kwamba eti mwanao afanyeje wakati chanzo ni wewe? Hivi wewe ungekuwa unajitambua, unatumia akili, unahudumia vizuri familia, haya yote yangetokea?
Sijakwambia unipeperushie mashavu yako mama Asajile. Sijakuuliza wewe. Nimemuuliza huyo huyo kinyengere mafuta cha uroho kunitiatia aibu tu mbele za watu, kujipeleka peleka kwenda kula. Kwani huwezi kulizika na maisha ya nyumbani? Sijakuuliza wewe. Nataka nijibu huyo kinyengere mafuta. Unakuwa na kiherehere cha kujibu kupeperusha mashavu. Tena usitake kunivuruga mama Asajile. Unanijua vizuri. Unanijua vizuri nikigeuka mbogo hapa mambo yatakuwa tofauti mama Asajile. Naomba ajibu huyo. Jibu swali wewe huko.
Baba, mimi kusema ukweli nilikuwa nasikia njaa, niliangalia hapa nyumbani nikaona patupu hapa eleweki, nikasema sasa hapa nijiongeze tu nikatafute namna. Kwa hiyo yani nijikuta sasa hapo nashindwa kuvumilia, na mimi si unajua nikiona chakula. Alafu hata nakula nilipoenda nilipanga niende, lakini nimefika kule wakanilazimisha. Mtu wanakuletea kabisa tonge la chakula na wanakuwekea karibu na mdomo, unafanyaje? Nisingeweza kushindana na hicho. Nikajikuta tu na mimi nimeingiepo, maana walinilazimisha na niwekea chakula mdomoni.
Tena Asajile usinivuruge kenge wa kienyeji, nyumbu mzee, kuku mjane. Yaani wewe kweli unaniambia maneno ya ovyo kama hayo Asajile? Kwamba ulifika eti wakakuwekea chakula sijui mdomoni kafanya hivi. Kwani wewe kilichokupeleka pale ni nini? Unaona paka watu wanaandaa chakula na wewe ukajitenga pale. Ukapeleka miguu yako kwenda kunizalilisha. Inakuwaje Asajile? Ungetulia nyumbani ungepungukiwa nini? Yaani ukiona chakula tu unapata wenge, macho yanakutoka, yaani unakuwa kama unachanganyikiwa. Asajile, Asajile, itakuja siku nikufanye vibaya we mtoto wa Asajile.
Sasa baba Asajile, huyu kwani si ni mtoto baba Asajile? Sasa kwa nini akiona chakula asichanganyikiwe? Kwani si ni umri mnaruhusu? Sasa unataka umfanyeje mtu kama ana njaa baba Asajile? Hapo penye hata nimtetee baba Asajile. Ukitaka tu hata kama ni mashavu yangu yatoboe tu kwa kweli. Kwa sababu huyu mtoto unamuonea, unamfokea bure kwa sababu ya wewe mwenyewe unashindwa kutimiza majukumu yako. Kungekuwa kuna chakula hakuna njaa, angekuwa hivi huyu mtoto baba Asajile. Bagosha baba Karunte. Sasa mimi naona sasa kama ni hivi, tumuite Karunte mwenyewe aje hapa umwambie tu. Maana nakwambia mimi nikianza kukwambia nikushauri, unaanza kuniambia oh sijui utanifanyeje, sijui utani nini, unanichapa mamkwala. Sasa naona tu aje mwenyewe Karunte hapa umwambie. Maana mimi najaribu kukupa nani ushauri pamoja na njia kwa ajili ya huyu mtoto, unaanza kunichapa mkwala. Maana sijui utanishenyenta kama sijui ng'ombe. Naona sasa tumuite na mimi nimeshashindwa.
Yaani shida inaanzia wapi? Shida inaanzia pale unapokuwa unaongea na mimi kama vile unanimudu. Sasa nielewa mama Karunte. Kwa hapo ukisema kwamba umuita yule nyumbu wako haisaidii chochote. Kwa sababu sisi tunatakiwa tupange mipango hapa jinsi ya kufanya kuhusiana na nyumbu na yule Jose. Sasa wewe cha kufanya hapa, usiongee kwa kupayuka payuka, usiongee kama unanimudu, uongee kama vile unaongea na baba mwenye nyumba ambaye mume wako, Baba Karunte. Sasa nielewa mama Karunte.
Shida yako wewe baba Karunte ni kwamba una paniki. Ukiambiwa kitu hutaki kushauriwa, ukiambiwa unaona kama vile sijui unamudiwa. Hakuna anayekumudu hapa. Hapa lengo ni kwamba tuongee jinsi ya kumsaidia huyu mtoto wetu. Sasa wewe nikikwambia unaona kama vile sijui nakumudu, sijui nakufanyeje. Kuna muda mwingine wewe mwenyewe una paniki. Nikikwambia ukweli unasema oh sijui nini na nini. Baba Karunte, yani nalena kwa kweli, nalena, unene, nalena.
Sasa kama mtu unaniletea madharau mimi nifanyeje? Lazima na mimi nihiti mule mule. Yaani nikushenyenta nikushenyente. Sasa hapa mimi nilikuwa na wazo moja. Kile kichose nataka nifanye namna niende nikikamate, nikishenyente au nikikodie watu tukakamate, twende tukafichie mapolini huko. Ikiwezekana tukafungie huko, kafie huko mbele kwa mbele, au sijui nifanyeje, au unaonaje hapo?
Hii baba Karunte, kushanyenta tena watoto wa watu. Sasa kwa mfano yule Jose, yule hajajiza ana ndugu zake. Sasa kwa mfano wewe ukachukue ukapeleka si mapolini huko, kafie huko. Haya ndugu zake wakija kugundua kama wewe ndio umefanya hayo madude. Sasa kuja kukaange wewe wakulie na ugali.
Sasa shida yako mama Karunte, utoe wazo lolote. Upo tu unaniangalia kama libumunda. Nikisema hiki unapindua. Nikisema hiki huko tu hii hii nini sasa? Ukipindua kitu toa wazo sasa tufanyeje? Sio tu hii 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 maana yake nini sasa? Haya, wewe ulikuwa na shauri tufanyeje sasa? Maana mimi kila nikiongea huko tu hii hii. Haya, wewe unashauri nini sasa?
Hii yamekuwa hayo tena.